Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Siku ya leo mjengoni nipo na Zeddy Sound. Inakuwaje mzee?
Sana bwana.
Show kama kaa, harakati zinaenda kama kawaida, zile zile.
Shoga. Kama kawaida. Show zile zile. Jana bless yeah.
Ja ana bless.
Yeah.
Hivi ja lugha gani? Kiswahili, Kiingereza vipi?
Ja ina maana Mungu.
Okay.
Yeah.
Lugha gani?
Navyojua mimi. Ja sijui tumezoea tu, si unajua.
Okay, all right.
Sijui Kiingereza au lugha gani, lakini tumezoea ja ja ja.
Okay.
Ja na bless ya hivyo.
Okay. Before sijamjua Zeddy Sound, yani au tuseme hapo nyuma Zeddy Sound nilikuwa namjua kama msanii.
Yeah. Ndio.
Nowadays amekuwa manager. Hii ikoje na safari ilikuwaje kutoka kwa msanii mpaka manager?
Da. Mambo mengi.
Right.
Unajua kwenye kujitafuta bwana, nimepitia mambo mengi sana.
Okay.
Ya kipindi hiko bado na hustle kwenye swala la usanii, katika kitu ambacho kilikuwa kinanimalizia hela ilikuwa ni usanii, kwa sababu ulikuwa sana sio kunitengenezea pesa.
Right. Okay. Usanii ulikuwa unakumalizia hela na sio kukutengenezea pesa. Okay.
Umeona? Baada ya kugundua kwamba hicho kitu kinanikosti sana, nikawa nimeangalia kitu gani
Right. Okay. Right.
kwenye usanii, kitu gani hasa ambacho kinani kosti.
Okay.
Nikaja kuangalia ni kuingia studio kurekodi na kushoot video.
Kinakumalizia pesa, right? Okay.
Nikasema hapa kikubwa, ngoja niangalie mazingira mwenyewe nivimiliki hivi vitu.
Right.
Yeah, nikaanza kupambana kupambana, nikipata nikastop kwanza music hapo.
Okay.
Yeah, nikawa nimestop.
Right.
Nikaanza kupambana kufanya kazi, nikipata moja mbili tatu, nanunua chombo fulani, nanunua sound card, nanunua sijui hichi na hichi.
Okay. Right. Okay.
Yeah. Nikapamba.
Wakati ambao ulikuwa unapambana, sawa? Unajitafutia nje na mziki, sawa?
Yeah.
Ulikuwa umestop masuala ya mziki.
Yeah, nilikuwa nimestop.
Ulikuwa umestop, right? Okay. Ukawa unanunua kimoja kimoja nini?
Nilikuwa yeah, kimoja kimoja.
Right.
Mwisho wa siku nikaja kupata, yani nikaja kupata studio, yani ile kwamba mtu huwezi ukashindwa kurekodi.
Okay.
Yeah, nikawa nina studio changu pale, wana wakaanza kurekodi, lakini kadri nilivyokuwa
Right. Right.
napambana kwa ajili ya kuwekeza masuala ya production audio na video, kuna namna fulani mziki ulianza kunitoka, kufanya mziki kama biashara.
Okay. Right.
Labda nifanye mziki kama kujifurahisha tu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya damu. Kwa kufanya ile mziki kama biashara kwa upande wangu mimi, nikaona kama kidogo imekuwa ngumu.
Okay.
At least tu ni labda nikisema kwamba niimbe kama kujifurahisha, lakini nijipatie kipato kwenye masuala ya production audio na video.
Right. Okay.
Yeah. Kwa ilivyokuwa hivyo, ikafikia kipindi tu nilivyokuwa na kistudio changu, nikaanza kuangalia mazingira kwanza ya kuwa na wasanii.
Right. Okay.
Ya kuwa na wasanii kuwasimamia, ambao nitawasimamia mimi.
Wasanii ambao utawasimamia wewe. Right. Okay.
Ili kwamba tuangalie, unajua kila mmoja hapa duniani ana kipaji chake.
Okay.
Kwa sababu kuna namna pale ambapo nilikuwa nafanya kazi ambako nilikuwa najipatia kipato.
Kipato nini, risk, vitu kama hivyo.
Yani nilikuwa najipatia kipato.
Okay.
Yeah, nilikuwa najipatia kipato.
Right.
Nilikuwa manager, nilikuwa nafanya kazi na Niba.
Ba, okay.
Nilikuwa manager pale. Kwa kuna vitu miundombinu ambayo nilikuwa nikifanya pale, kidogo bosi wangu alikuwa anani appreciate kwamba dogo kwa vizuri.
Okay. Right.
Kwa nikaona hii miundombinu ambayo ninaifanya hapa pia naweza nikaifanya hata kwa mtu mwingine kwa kumsimamia mtu.
Okay.
Umeona? Kwa nikawa na wanangu pale, nikawa nawasimamia simamia, mara tunaenda sijui tunaingia wanaenda wanapiga show kidogo ile 200 mia ngapi unakuwa unaipata.
Right. Okay. Right.
Naenda kuongea labda na manager wa bar fulani au na wasanii wangu, naenda kufanya karaoke nini.
Okay. Right.
Yeah.
Okay.
Wanafanya karaoke tunapata 1 2 3. Hivyo. Kwa nikawa nimejitengenezea mazingira ya masuala ya muziki, nikawa nimeachana nao, nikaingia kwenye mazingira ya kusimamia, ya kumanage.
Okay. Umeachana na right. Ya kumanage. Okay.
Yeah.
Okay. Na hapo umeongea kuwa kuna time ambayo ulikuwa unanunua chombo kimoja kimoja kwa kucomplete studio ya sauti, lakini pia na video production, sawa?
Ndio.
Nia na mazumuni ilikuwa ni kutengeneza hivyo ili wasimamie baadhi ya wasanii, au nia na mazumuni ilikuwa ni ujitengenezee wewe ili usiwe unapata ile shida ukitaka kurekodi, ukitaka kutengeneza video? Maana hapo ulidai kuwa ulikuja kujigundua kinachokumalizia pesa au kuchukua kiasi kikubwa cha pesa upande wako ilikuwa ni kutengeneza audio na video.
Ndio.
Nia na mazumuni ilikuwa ni nini ya kuandaa production?
Nia na madhumuni ilikuwa kwa upande wangu mimi binafsi.
Okay.
Lakini kadri nilivyokuwa napambana, yani ile kiu ya mimi kufanya kitu ilianza kukata taratibu.
Right. Okay.
Taratibu, taratibu. Nikawa nimepata akili nyingine tu.
Okay.
Ngoja niangalie mazingira ku mini stop, niwapush watu wengine.
Right. Okay.
Yeah.
Una msanii mmoja
Lakini yani malengo kabisa ilikuwa
ujitengenezee, right?
kujitengenezea mimi.
Okay.
Ile hela isiwe inaenda kwa mtu mwingine, iwe inabaki wapi?
Kwako.
Kwangu. Yeah.
Okay. Kwa unaingia studio unajitengenezea nini watu wako pale. Yaani hata kama ukilipia pesa inabaki ndani yani.
Maana pale nilikuwa nipo na producer, nilikuwa hata hivyo producer wangu alikuwa pia director.
Okay.
Kwa hiyo producer huyo director.
Right, okay.
Umeona? Kwa nilikuwa na urahisi mkubwa, lakini tu mara ghafla tu masuala yale yalinitoka.
Okay. Okay.
Nilikuwa nangoja tu niangalie mazingira ya kuwasimamia, kwa sababu sijaenda mbali, nikiwa manager bado nipo mle mle.
Right. Okay.
Nipo kwenye mziki. Yeah.
Unapoongelea labda ulitamani na unatamani na unawasimamia vijana, sawa?
Ndio.
Tofauti na founder, kuna kijana mwingine ambaye tutegemee pengine kumuona.
Tofauti na founder, kwanza kama nilivyokuelekeza before, nilikuwa na wasanii sio hapa nyumbani.
Right. Okay. Okay.
Yeah, nilikuwa na wasanii na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, ni underground ambao wanafanya vizuri Dar es Salaam.
Okay. Right. Right.
Yeah. Kwa hiyo kabla founder nilikuwa na wasanii pia. Ndio.
Wangapi?
Walikuwa ni wawili. Kuna mmoja anaitwa Tibu, yeah, Tibu Boy, alafu kuna mwingine anaitwa nani?
Wawili. Okay.
Dola Melody.
Okay.
Yeah.
Dula Melody.
Dola Melody Kigamboni kule.
Dola Melody. Right. Labda tukiachana na Dola na mshikaji mwingine huyo, sawa? Wewe ulikutanaje na founder? Na ilikuwaje?
Founder yeye. Yule dogo nilivyokuja hapa
Yeah. Okay. Right.
nyumbani nilianza mazingira ofisi.
Okay.
Yeah, nilianza mazingira ofisi. Unajua ukianza kutengeneza ofisi ina maana studio, watu wanakuja kama wote, wasanii tofauti tofauti.
Okay. Right. Yes.
Na kati ya watu waliokuja, founder pia akawa mmoja wapo watu ambao waliokuja.
Yumo. Right. Okay.
Ya kondo namna ambao nilikutanaga naye.
Okay.
Yeah.
Right. Na labda safari, sawa? Wito wa Babu Tale nini, sawa? Walio wengi wanaelewa ndio kuna wito ambao ulitolewa na mheshimiwa mbunge.
Ndio. Ndio.
Tunasema ni Godfather Babu Tale, sawa? Ya kumhitaji labda yeyote ambaye anamsimamia dogo amlete. Safari ya Kigoma to Dar es Salaam ilikuwaje? Labda gharama zile zilitoka kwa Tale au ilikuwa ni upande wenu?
Ndio.
Na mlipofika mlifikia kwa nani? Sawa? Gharama ambazo mlizitumia mpaka kufika Wasafi pale nini?
Yaani kutoka hapa mpaka kule.
Yeah. Na mlipofikia mlifika kwa nani?
Okay. Yaani hapo kwa gharama zote zilikuwa zipo upande wetu.
Right. Okay.
Hajahusika Babu Tale, hajahusika mheshimiwa kabisa.
Right. Okay.
Kwa sababu tulipopata taarifa ilitakiwa tuanze kujielekeza.
Okay.
Sawa, tuanze kujielekeza.
Right.
Mimi nashukuru tu kwa sababu tulianza kupambana sisi kama sisi, lakini kwenye safari ya kwenda kule nawashukuru pia mashabiki wa Founder TZ.
Right. Okay. Okay, right.
Ya, kwa sababu walitupambania pia, kuna kiasi chochote ambacho waliweza kutuwezesha.
Walifanya ku bless.
Walifanya kubless.
Right.
Yeah, na tulipofika kule kuna mshikaji wangu manager yake na Y Prince ambaye nilikuwa nawasiliana naye toka bado nipo huko.
Okay. Okay. Right.
Kwa tulivyoenda hivi tulifikia kwake pale.
Okay.
Yeah.
Right. Na baada ya hapo Jumamosi fulani ambayo ilikuwa ni Jumamosi bomba, mlionekana Wasafi. Sawa?
Ndio.
Mambo mengi yakafanyika. Kuna jambo lolote ambalo Tale pengine aliliongea siku ambayo alikutana na founder, labda kuhusu gharama zile ambazo zilifanyika nini kama mrejesho fulani, da wadogo zangu mlichokifanya 1 2 3 hivi na hivi na hivi, gharama hiyo basi hii hapa wa bless.
Hapana.
Alright.
Lakini mimi kwa upande wangu Mheshimiwa Tale ni mtu ambaye nilianza kumheshimu toka before na hadi leo.
Okay. Alright.
Hichi kitu ambacho alichomfanyia msanii wangu da ni kitu ambacho kilikuja kumpa ukubwa.
Okay. Okay. Alright.
Sawa, ukubwa. Kwanza ile tu namna kwanza kumposti, alivyomposti tu.
Okay.
Kuna namna fulani hivi dogo
Aligeuka mkubwa ghafla.
aligeuka mkubwa ghafla kwa sababu kapostiwa na meneja wa msanii mkubwa East Africa.
Okay. Okay, right.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hapo kwanza ni mojawapo wa wa kumbless mtu. Yaani sio kwamba, yani unajua watu wengi huwa wanafikiri labda pesa ndo kila kitu.
Okay. Ndo kila kitu.
Pesa sio kila kitu bro.
Yeah, okay. All right.
Yeah, support namna nyingine ni kila kitu.
Yeah, okay.
Yeah, kwa alivyomposti, lakini pia tulivyofika pale hajarudisha gharama, nisiwe muongo.
Right. Okay.
Yeah, hajarudisha gharama, sema tu kuna namna fulani tulivyomaliza interview alimuita dogo akambless namna fulani hivi.
Okay. Okay.
Yeah, namna fulani akambless tu kiasi fulani.
All right. Okay.
Yeah.
The Godfather ambaye ni Babu Tale, sawa?
No.
Lakini pia kwenye exclusive interview ambayo alifanya pale Wasafi, mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, sawa?
Ndio. No.
Godfather alimbless mdogo wetu EP, sawa? Nje na EP akamwahidi kuwa atampeleka shule pia, sawa?
Ndio. Ndio, ndio.
Nyinyi kama management, hili jambo mlilipokeaje na baada ya kulipokea limefikia hatua gani mpaka sasa?
Hilo jambo tulipokea vizuri kwa sababu ni jambo jema.
Alright. Okay.
Yeah, ni jambo jema. Dogo kusoma, lakini pia swala la EP ni jambo jema sana, na mpaka sasa hivi dogo kasha rekodi nyimbo zote.
Okay. Alright. Asha rekodi zote.
Yeah, zote kasha rekodi.
Alright. Okay.
Kilichobaki hapa ni masuala ya shooting.
Okay, shooting zianze.
Masuala ya shooting, yeah.
Alright. Okay.
Ndo mambo ambayo yamebaki tu hapa katikati, na ikiwezekana wiki au wiki ijayo.
Right.
Yeah, kuna namna fulani hivi shooting itaanza.
Okay. Itaanza.
Director ushaandaliwa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Na kama ilivyo kawaida, japokuwa hatujui sana kiundani, sawa?
Ndio.
Wasafi wanaposimamia project, kuwa kwake out lazima kuwe na ushirikiano fulani, sawa?
Ndio, ndio.
Hiyo pia ipo kwa Founder?
Ipo kwa sababu kuna nyimbo ambayo dogo kaifanya kwa Liza,
Ipo. Alright.
kuna usaishaji wa Diamond ambaye aliwahi kutupigia, aliwahi kuna nini kuongea na Tale mwenyewe, then Tale akawa amemwelekeza Kwembe ya kwamba Mondi kasaisha kitu fulani kwenye nyimbo ambayo dogo kafanya jana.
Okay, alright. Okay. Alright. Ya dogo. Alright.
Kwa aingie studio hivi akasaisha. Kwa ushirikiano upo.
Okay. Alright.
Tukifanya nyimbo pale mara moja wanamtumia Tale, Tale ikifika kwa Tale ina maana imemfikia Mondi.
Imefikia Mondi, right.
Yeah, anasikiza then kama kuna kitu cha kusaisha anasaisha.
Okay. Okay. Kazi ya Founder mkononi mwa Diamond.
Mwa Diamond, yeah.
Right. Hatua kubwa sana, hongereni kwa hilo.
Asante bro.
Founder anaishi kwa Babu Tale au anaishi kwa Chege?
Founder yupo kwa Babu Tale wala yupo kwa Chege.
Okay.
Niwe muwazi hapa.
Right.
Niliweka ili swala vizuri. Tulivyotoka pale ilikuwa natakiwa ndio aende kwa Chege.
Right. Okay.
Sawa kama alivyoongea Babu Tale, lakini kuna namna moja au nyingine tuliona sisi kama sisi kwamba sio fresh.
Sio poa.
Ya sio poa kutokana na mazingira, unajua kila mmoja na tamaduni zake za kuishi.
Okay.
Kuna namna ambayo sisi tunaishi na yule dogo, kuna namna ambayo inatakiwa atengenezwe.
Alright. Okay. Okay.
Sawa? Kuna mila na desturi pia.
Alright.
Lakini kuna tabia ambazo labda tunataka dogo awe nazo.
Awe nazo. Okay.
Sawa? Kwa hiyo tukawa tumeona tu tuangalie mazingira, tukae sehemu yetu.
Okay. Right.
Ya, tukawa tumekaa sehemu yetu. Lakini ushirikiano upo.
Alright. Okay.
Tumepanga lakini ushirikiano upo.
Upo.
Yeah, bwana muda wote anapiga simu, father Babu Tale anapiga simu, hii ni studio.
Alright. Okay. Okay. Alright.
Hivyo.
Okay.
Yeah.
Walio wengi walitamani kumwona Founder akiwasha ile kinomanoma kwenye Wasafi Festival 2023, lakini ilikuja kuwa tofauti sana.
Yeah.
Ilikuwaje na kwa nini hajatokea pale?
Hiyo kitu bwana ilikuwa poa kwa sababu kila mmoja anamtakia, yani sisi mameneja tunamtakia dogo Founder mema, lakini pia mheshimiwa Babu Tale anamtakia mema.
Right. Right. Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu kipindi hiko wapo kwenye mzunguko wa festival, lakini pia ilitakiwa Founder aweze kurekodi EP nyimbo zake.
Right. Okay. Okay.
Kwa Babu Tale akawa ametuambia kwamba tuzingatie sana kwanza kwenye masuala ya recording, sababu inatakiwa dogo asikae kimya sana, inatakiwa nyimbo zianze kurekodiwa, tufanye video na nini kwa haraka haraka.
Okay.
Kwa hiyo akisema kwamba awe busy na festival atashindwa kurekodi.
Right. Okay.
Na kuna nyimbo ambazo tulitokaga nazo hapa kule zilikuwa sio chochote.
Yeah.
Kwa hiyo ilitakiwa tena tukae tena dogo aandike.
Right. Okay. Right.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa ambayo wangesema kwamba azunguke kwenye festival angefeli kwenye kurekodi nyimbo.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo mheshimiwa akawa amedai kwamba dogo akae, atulie, aandike.
Yes.
Kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunapeleka, unaweza ukapeleka nyimbo na hiyo hamna.
Hapa mna kitu.
Yeah.
Right.
Hamna kitu.
Okay.
Ushaona wale ni watu wakubwa. Alafu wanaelewa, wanajua soko. Yeah. Kwa sababu kubwa ni kwamba Dogo hajashiriki kwenye festival kwa sababu alikuwa yupo kwenye majukumu ya kuandika na kurekodi nyimbo za EP yake.
Okay.
Yeah.
Nitatokaje ni ngoma ambayo ilimtengenezea ukubwa Founder TZ. Haya, lakini pia kwenye Nitatokaje hiyo hiyo tukiachana promotion, uona hisi ni kipi kingine ambacho kiliwashawishi watu kupenda ule wimbo?
Ndio. Unajua bwana, wanakwambiaga wakati wa Mungu ni sahihi sana.
Alright.
Hakuna kitu ambacho kinazidi wakati wa Mungu. Yaani unaweza kufanya kitu kikubwa lakini kama sio wakati wa Mungu hakiendi popote.
Okay.
Lakini wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba Ninatokaje ni nyimbo kubwa, ya imeandikwa kwa ustadi mkubwa, lakini pia imechangia tu kwamba ulikuwa ni muda wake.
Okay. Right.
Ulikuwa ni wakati wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kusema kwamba hichi kitu kitaenda, kitaenda. Yeah.
Okay.
Ndio.
Msukule ni collaboration ya kwanza ambayo Founder TZ alifanya baada ya kujipatia umaarufu kwenye goma lake kubwa la Nitatokaje.
No.
Sawa. Ile collaboration ilikuwaje? Mlikutanaje na Y Prince? Na vipi kuhusu swala la mtonyo pale kati?
Okay. Sele bwana.
Yes, right.
Unajua bwana, iko hivi.
Okay.
Nimetanguliza kusema kwamba meneja yake na Y Prince ni familia.
Right. Okay.
Na meneja yake na Y Prince ikachangia sana kwenye tobo la Dogo.
Right.
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananipa, unajua wale ni watu ambao wametangulia kwenye hizi kazi alafu wana connection.
Okay. Right.
Umeona? Yule Y Prince unaweza kumuona vile mdogo kwa sasa, lakini kuna kipindi fulani alikuwa mkubwa. Nyimbo ambayo alitoa ile Atarudi alikuwa ni mkubwa sana, alafu ni nyimbo ambayo ilimtengenezea ukubwa.
Okay. Atarudia Harmonize. Ukubwa pia. Right.
Mpaka sasa hivi ipo kwenye views sijui milioni ngapi?
Milioni 24.
24. Kwa ni udogo bro, ni ukubwa.
Right. Okay.
Umeona? Kwa yule bro ni familia.
Yes.
Sawa, na kwa sababu kachangia kwenye tobo la Dogo au kwenye connection tofauti tofauti, lakini pia tulivyotoka hapa tumefikia kwake.
Okay. Okay. Okay.
Kwa ile nyimbo imefanyika kifamilia.
Right. Kifamilia sana.
Yaani kifamilia.
Okay.
Niweke sawa kwamba hamna pesa yote ambayo aliweza kunilipa au kutulipa.
Okay.
Tulifanya nyimbo kifamilia kwa sababu pia natakiwa urudishe mema kwa mema.
Okay. Kwa mema, right.
So mtu ambaye alikufanyia mema alafu mrudishie mabaya bro. Yeah. Kwa lazima urudishe mema kwa mema. Kwa tumembless kama mwanetu kwa sababu
Okay.
Y Prince alikuwa mkubwa, lakini kwa kipindi fulani hapa aliumba.
Right. Aliimba, right. Okay.
Kwa Dogo tena alivyofanya na Dogo kaja kumrudisha mjini.
Right.
Umeona? Kwa hiyo tumefanya kwamba ile tu kumboost mwanetu kama pia na yeye alivyotusaidia.
Right.
Yeah.
Labda alikutanaje na Y Prince? Yaani ilikuwaje ile connection, labda kuingia studio tufanye kazi hivi nini, idea Msukule nini, vitu kama hivyo.
Idea Msukule ametoa manager na Y Prince.
Manager Y Prince.
Yeah.
Okay.
Waivo ndo katoa ile nani, Waivo ya ndo katoa idea.
Waivo. Okay. Right.
Akaandika Imu.
Imu.
Imu ndo kaandika.
Imu.
Imu.
Right, okay.
Imu nampata.
Nampata sana, okay.
Yeah. Imu ndo kaandika ile nyimbo mwanzo mwisho. Kaandika Imu, then ikawa imetumwa verse ya Founder.
Right.
Tulikuwa bado tuko hapa.
Yes, okay.
Yeah, tulikuwa bado tuko hapa. Tukawa tumeingia studio, bado hatujajua kama tutatoka hapa kuingia nani.
Yeah. Right. Hapo Babu Tale alikuwa hajaposti bado.
Bado hajaposti.
Okay.
Bado.
Yes.
Alikuwa bado. Tupo studio siku ile, kwa mfano tupo studio leo, kesho ndo Babu Tale akawa ameposti.
Yeah. Okay. Akaposti. Right.
Yeah. Lakini tulikuwa tushafanya.
Msukule ni kama ilileta baraka hivi. Alafu wakati ambao Msukule inatoka, tuongelee Msukule inatoka nini, sawa? Mitandao ya kijamii ya Founder haikuonesha namna fulani ya kusupport kama alivyoisupport Nitatokaje. Ile pia ilikuwaje?
Tulisupport bro. Tulisupport.
Okay.
Kwa sababu tumeweka mpaka kwenye nani, kwenye community yetu.
All right.
Ni namna ya kumsupport bro.
Okay.
Tumesupport ya.
Ni njia ya kusupport, au sio?
Ukituambia kwamba hatujamsupport ni kama unataka
Okay. All Poa. Vizuri sana na lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ya Founder TZ hapa anaongelea Instagram, sawa.
Tumemsupport sana mwanangu.
Lakini pia hata kwenye video ya Nitatokaje kule YouTube, baadhi ya mashabiki wanakuja na comment pale, ukimya wa kijana mbona kama amepotea kwenye game.
Okay.
Ninyi kama management mna lipi la kuambia mashabiki wa Founder TZ ambao wanatazama time hii?
Yaani sio kwenye comment tu.
Okay.
Mpaka simu zinapigwa.
Mpaka simu zinapigwa, right?
Mashabiki wanapiga simu.
Okay.
Kuna namna mimi nawajibu tu kwamba mambo mazuri yanahitaji haraka.
Nahitaji haraka.
Yeah.
Lakini muda mwingine haraka ni muhimu kwenye maisha.
Au sio?
Okay.
Yeah, lakini sisi hatupendi kwenda haraka kwa sababu tunataka tuwatengenezee kitu kizuri.
Right.
Vitu vizuri. Kama nilivyoongea hapo before, kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunaziandaa lakini hatujazifanya kutokana zilikuwa labda hazina ubora.
Okay. Okay, right.
Sasa kwa hiyo ilitakiwa tena tukae tuunguze vichwa, dogo akae afikirie tena kwa mara nyingine kitu kikubwa ambacho kitakuja kuwafurahisha mashabiki zake.
Yes, sir. Right. Mashabiki. Right, okay.
Kwa hiyo hivi soon tu kabla ya EP yake kuna nyimbo itakayoachiwa muda si mrefu tu hapa.
Okay.
Nahisi promotion itaanza muda si mrefu ya nyimbo yake ambayo itatoka kabla ya EP.
Okay. Right. Kabla 2024 ngoma itakuwa tayari kwa out.
Yeah, itakuwa ipo out.
Okay.
Yeah.
Alright. Ni support ya kwake Founder TZ. Ingelikuwa labda wewe ndio umeifanya ile ngoma, ungeongeza nini pale kati?
Ni support.
Yeah.
Hamna
Yaani kitu ambacho Founder hajakiimba pale na hisi mimi ningeongeza kitu fulani.
kitu ambacho ningeongeza kwa sababu kile ambacho mimi ningekiongeza nilimsaidia.
Right, okay.
Kwa hamna kilichobaki, yani nilimsaidia kwa sababu dogo alivyokuwa anaandika ile nyimbo, kuna namna kila akiandika nyimbo lazima aje tukae tena chini tusikie.
Ulimsaidia. Okay. Right. Yes, sir.
Sawa. Toa hichi, weka hichi.
Okay.
Yeah. Kwa hamna kitu ambacho ningeongeza pale kwa sababu nilikuwa nishaongeza.
Right. Okay.
Yeah.
Wasanii wengi wa Bongo wanahusika kwenye headlines za kutafuta collaboration na wasanii wa nje. Sawa? Namaanisha labda Nigeria, Uganda, wapi. Vipi upande wa Founder? Tutegemee lini kupata collaboration ya nje? Nje na Tanzania.
Mambo ni mengi sana bro. Mambo ni mengi. Kikubwa tu bora uzima.
Mambo ni mengi.
Ya bora uzima kwa sababu vitu ni vingi ambavyo management kama management imejipanga kwa ajili ya dogo.
Bora uzima, right? Okay. Okay. Right.
Yeah, kwa ajili ya dogo.
Okay.
Yaani kila kitu kitakaa sawa, haswa masuala hata ya nani collaboration za nje tutaziona tu.
Okay.
Yeah.
Right. Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kabla ya kufunga kipindi chetu?
Nawapenda sana.
Asante sana kwa time yako.
Nawapenda sana lakini usisahau kusubscribe, like pia, yeah, na comment hapo kwa chini kwa hichi ambacho tumekizungumza hapa.
Okay. Asante sana. Yes sir. Shukran sana. Okay.
Lakini pia ambaye hajasabu channel ya Founder TZ YouTube aingie pia subscribe channel ya Founder, lakini pia aweze kutufollow Instagram, TikTok.
Yeah. Right. Okay. Yes sir. Okay.
Yeah.
Kote huko.
Itapendeza sana ya Founder TZ.
Anapatikana kwa majina ya Founder TZ. Right.
Yeah.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibe TV. Usisahau kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kupitia jina la Mwanamboka_255, lakini pia unaweza kutufollow kiofisi zaidi kwenye mitandao yote ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibe TV. Nilikuwa kwenye exclusive interview na familia, huyo ni Zedi Sound, manager wake na Founder TZ. Walio wengi wameanza kumjua Founder TZ akiwa mkononi mwa Zedi Sound, lakini right now kwa kumalizia hivi, Founder ni msanii wa Wasafi au inakuwaje?
Ulikuwa umesahau.
Yeah. Hiyo imenijia baada, yani si unajua kuna ile namna fulani kama kuna kitu kinakuja hivi afu.
Iko hivi.
Yeah.
Dogo
Okay.
bado hajasaini.
Bado hajasign, all right.
Kilichotokea ni kwamba mheshimiwa akampa ofa ya EP, lakini bado hatujakaa chini kulijadili swala la dogo kuingia Wasafi.
Okay. Right. Right. Okay.
Inawezekana, lakini kwa sababu hatujui mheshimiwa akapanga kitu gani na hatuwezi tukatengua kauli yake.
Okay. Okay. Right.
Ni proud kwetu dogo kuwepo pale WCB, lakini bado mpaka sasa hivi tu yupo mikononi mwetu sisi.
Yes, sir. Okay. Lakini ni matamanio yako kumwona dogo yupo Wasafi?
Yeah, natamani sana.
Okay. Yes, sir.
Natamani mheshimiwa atoe uamuzi tu dogo aingie Wasafi.
Right. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Thanks bro.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Behind the camera ni 911, huyo ni Mshambenga, lakini usisahau kusubscribe hapa Alobo Vibes TV kwa taarifa zingine kwa kila wakati. Nikutakie jioni njema wewe ambaye upo night, lakini pia mchana mwema, asubuhi njema kwa wewe ambaye upo mchana. Bye bye.